Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Katika kipindi hiki kifupi cha madai ya Tume Huru ya Uchaguzi, tuna muda mfupi sana. Bunge limebakisha mikutano miwili, mkutano unaoanza Jumanne ambao unaisha tarehe 7 na mkutano wa bunge unaoanza mwezi Aprili ambao unaisha mwezi Juni. Mkutano wa Juni ni mkutano wa bajeti. Ni ngumu sana haya marekebisho yanayosema kufanyika kwenye mkutano wa Aprili mpaka Juni. Kwa taifa letu limebakisha mkutano mmoja wa bunge wa kufanya miujiza ya mabadiliko ya kuwezesha nchi yetu kuwa uchaguzi huru na haki, na ni mkutano unaoanza siku ya Jumanne na unaisha tarehe 7. Katika mazingira kama haya, natambua kuna ajenda nyingi katika nchi yetu. Kila siku serikali hii inatengeneza ajenda. Rais Magufuli na wenzake wanatengeneza ajenda. Anatengeneza ajenda ya kusema Kangi Lugola ajiuzulu au aondolewe, aweke waziri mpya. Nchi ijadili kuhusu Kangi Lugola kudaiwa kusaini mkataba bila ridhaa ya bunge, alafu nchi ipongeze Magufuli. Nchi ijadili haya, isahau kuhusu tume huru ya uchaguzi. Nchi ijadili rais akisaini eti makubaliano na kampuni ya Barrick au Acacia kuzalishwa kwa kampuni ya Twiga. Nchi ianze kumpongeza rais kwa kutetea rasilimali za taifa bila watu kujiuliza, hivi zile noa tulizoahidiwa kwa kila Mtanzania kutokana na makinikia ziko wapi? Nchi ijadili haya, isahau kujadili kuhusu tume huru ya uchaguzi. Nchi ijadili kuhusu rais kufanya kikao Ikulu na mtandao wa CCM kutoka maeneo mbalimbali ya nchi kuwapa maelekezo na kuwaambia msidharau upinzani, kwa sababu anajua tulivyojipanga chini kwa chini kupitia Chadema ni msingi. Nchi ijadili hili, nchi isahau kujadili kuhusu tume huru ya uchaguzi. Rai yangu kwa Watanzania, ajenda ya makinikia, ya madini, ya mikataba, ajenda ya mikataba kupelekwa bungeni, ajenda za kutumbua mawaziri, ajenda hizi tunaweza tukawa na muda mwingine wa kuzijadili kama ajenda za mabadiliko za kuiondoa CCM madarakani. Kwa sasa tujadili njia tutakayopitia kama taifa ya kufanya mabadiliko, nayo ilikuwa na tume huru ya uchaguzi, ili twende kwenye uchaguzi tukiwa na uchaguzi huru na haki. Kwa nawaomba sana ndugu zangu wa Mungu, kama mamangu Katikia alivyosema, tusidanganyike. Katikati ya mkorogo wa mambo mengi, tofauti nyingi nyingi, mambo mengi mengi, sisi tuwe focus, tulenge jambo moja kwamba tunahitaji tume huru, lakini tulenge jambo la pili ya sisi kujipanga chini kwa chini kupitia Chadema ni msingi na mbinu nyingine mtakazozipanga kwenye semina hii, ili kuhakikisha kwamba hata kama Magufuli na serikali yake wakakataa ridhaa ya Watanzania ya kuwa na tume huru ya uchaguzi, bado tujipange kuwaondoa madarakani kwa nguvu ya umma kupitia sanduku la kura. Waheshimiwa viongozi, mambo haya yanahitaji utulivu sana wa nafsi, utulivu wa kiroho, utulivu wa kiakili, utulivu wa kimwili ili kuyafanikisha. Naamini semina hii mtafundishwa mengi. Nilipanga kwamba baadaye niwaombe waandishi watoke, pengine na mimi nipewe semina, lakini itoshe nizungumze haya. Mniruhusu nielekee moja kwenye vikao vya kamati maalum ya kamati kuu, kwa na sisi tunajipanga kama ambavyo nyinyi mnajipanga kitaifa, lakini kama muda utaruhusu vile vile mbunge mwenzetu ambaye ni mke wa rais mstaafu Mheshimiwa Jakaya Kikwete amefiwa na mzazi wake, ili na sisi tukatafute namna ya kushiriki.
Na mimi Mama Kikwete alikuwa mwalimu wangu shule ya msingi Mbuyuni, na Rais Kikwete, Mheshimiwa Rais mstaafu, alikuwa rafiki yangu kabla hata tujaingia kwenye siasa. Kwa wale ambao wanajua ukaribu wangu na Kikwete, walishangaa niliposema bungeni siku ile kwamba nchi hii imefika hapa ilipofika kwa sababu ya udhaifu wa rais. Kwa sababu Kikwete ni rafiki yangu binafsi, personal friend kabisa, Mheshimiwa Rais mstaafu. Ninachotaka kusema hapa ni nini? Tukipata wasaa tutakwenda kwenye msiba. Tukishindwa, nitumie fursa hii kutoa salamu na pole sana kwa Mama Kikwete, Mzee Kikwete, Ridhiwani na familia yote ya Mzee Kikwete. Nachotaka kusisitiza hapa ni nini? Sisi tunaweza tukawa na tofauti zetu. Kuna wakati tunaziweka tofauti pembeni kwa sababu za kibinadamu. Tumeelewana? Lakini tunaweza tukawa na ukaribu sana, urafiki sana, lakini katika ukweli, katika haki, hakuna cha urafiki, hakuna cha ukarimu. Lazima ukweli tuuseme na tuuseme waziwazi. Na tukifanya hivyo tutakuwa tunaishi misingi ya rangi zetu, kwamba Chadema hiki ni chama cha upendo, upendo kwa chama chetu, kwa nchi yetu tunaoita uzalendo kama rangi nyekundu ilivyo. Chadema hiki ni chama cha haki na muungano kama alama ya Bluu Bahari, kama muungano wa Tanganyika na Zanzibar. Chadema ni chama cha umma, cha utu, cha nguvu ya umma kama ilivyo rangi nyeusi katika bendera yetu. Lakini pamoja na upendo wetu, pamoja na kusimamia haki, pamoja na utu wetu, rangi hii nyeupe inatukumbusha wanachadema kwamba wakati wote tusimamie ukweli, tusimamie uwazi, tusimamie uadilifu, lakini tuyafanye yote hayo kwa njia za amani, kwa sababu hiki ni chama cha demokrasia na maendeleo. Asanteni sana na Mwenyezi Mungu awabariki sana. Nawatakia heri sana katika mkutano wenu. Kama nitaweza kumaliza hayo majukumu mengine mawili mapema, nitarudi na mimi kuja kutoa semina. Lakini kama nitashindwa, basi meza hii itakayotoa semina iwe imetoa semina kwa niaba yetu wote.
Kule wote wanaongea kama watoto wa kiume, sijui namna gani wana matatizo watu wale. Tukakataa. Lakini kama haitoshi, pressure ilikuwa kubwa. Rais aliendelea kuwa na msimamo, akasema hawa ni wahuni hawa, hatuwatambui kabisa, tuzungumze na wewe. Ile kampuni baadaye ilibidi Barrick wainunue share zote 36 iwe Barrick yenyewe. Huo ulikuwa ushindi wa kwanza kwa nchi yetu ya Tanzania na historia ya Afrika. Yaani sie tumemkataa mtu, alafu yule yuko na ubia naye akakubali, akaamua amnunue ili abaki na yule tunayemwamini. Haikutosha, tukaendelea kujadiliana na mwisho tukasema makubaliano ni haya yafuatayo. Wapinzani waliendelea kubeza. Tukasema kuanzia sasa tutakapoanza maisha mapya, kwanza tunaanza upya, na kabla upya hujaanza tukatunga sheria. Na kwa maana hii nipeleke salamu za pongezi sana kwa wabunge wote wa Chama cha Mapinduzi wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, nipelekee salamu. Tukatunga sheria inayosema madini yote ya Tanzania ni mali ya Watanzania. Haijapata kuwepo sheria kama hiyo kwenye nchi yetu. Mlikuwa ukija hapa mwekezaji unachimba kama ya kwako unaondoka nayo. Leo hii ukija unatakiwa utambue madini ni yetu. Kwa kama unakuja kuchimba, sisi tayari ndio tuna mtaji wa msingi kama taifa la Tanzania. Ikatungwa sheria hiyo, tukarekebisha na sheria za kodi ili ikae sawasawa, iende pamoja. Hatujaishia hapo, tukawaambia sasa huu ndio utaratibu mpya, sisi wa Tanzania tunaamua. Moja, mtalipa kodi zote. Kodi gani? Kodi inaitwa corporate tax, yaani ni kodi ya mapato ya makampuni makubwa kwenye uchimbaji. Mtalipa tozo zote ambazo za maeneo ya jirani ya serikali za mtaa. Kama ni umeme mtalipa, mishahara mtalipa, stahiki zote za kisheria mtalipa, kama kuna huduma mnapata mtalipa, kama kuna aina zingine za huduma za kiserikali mnahitaji mtalipa.
Alafu baada ya hapo lazima mfahamu umiliki wa kampuni itakayokuwa inachimba, sisi wa Tanzania tutakuwa na hisa mule ndani zisizoweza kupungua wala wanasema Kiingereza undiluted, yani hizo haziondoki, ziko pale kutoka leo mpaka kesho kutwa na kuendelea. 16% ya umiliki wa kampuni itakayokuja, sisi wa Tanzania kupitia serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania tutakuwemo mle ndani.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.